Mimi naitwa Johannes Bucha, ni afisa kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Bunda. Kama ilivyo kawaida, kila mwaka tunaadhimisha siku kuu ya wakulima ambayo inaanzaga tarehe 1 hadi tarehe na kufikia kilele tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka. Katika matukio hayo, wakulima wanapata fursa ya kujifunza teknolojia mbalimbali kutokana na mazao yaliyoko katika maeneo ya mashamba darasa kama hili la kwetu, na pia wanapata fursa ya kuweza kuonyesha bidhaa zao na pia kujifunza mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusiana na kilimo. Katika eneo letu hili tuna vipando vya aina mbalimbali. Kuna mazao ya nafaka, kuna mazao ya mafuta na kuna mazao ya bustani. Ukiangalia katika jiografia yetu ya halmashauri ya wilaya ya Bunda tuna kanda kuu tatu za uzalishaji. Kuna uwanda wa juu, kuna uwanda wa kati na kuna uwanda wa chini. Sasa sisi tupo kwenye nyanda mbili ambapo kuna kule ukanda wa juu ambapo tarafa ya Chamrio wanapata mvua angalau za kuridhisha za wastani wa juu, ambapo ndio tuna kilimo cha mazao kama mahindi pale kama unavyoona. Na mahindi hayo tumeyapanda kwa kuachanisha muda wa kupanda. Kila wiki moja ndio tunapanda ili kukabiliana na ile athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Inaweza ikatokea ukame ukawa mwingi, mkulima akashindwa kupata mazao, lakini yale yanayofuatia katika muda wa upandaji tuna imani kwamba hawezi akakosa kabisa katika akipanda akigawa ploti yake katika hatua mbalimbali za upandaji. Ukija kwenye huu ukanda ambao tumepandikiza hii mbegu ya alizeti na hii mbegu ya safflower, ni ule ukanda ambao unapokea mvua za wastani na Nsimo na Kenkombyo. Kwa hiyo kwa mazao kama ya alizeti na sunflower, mazao ya mafuta yanaweza kustahimili hali ya hewa ya namna hiyo. Kwa mfano kule Karukekere pia sasa hivi tuna kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti. Ukienda Banda Kuu utakutana na mafuta ya alizeti, utakuta na mashudu ambayo ni byproduct ya hii mbegu ya alizeti. Na hii mbegu kama unayoiona sio mbegu ya asili, hii ni mbegu ya kitaalamu. Huwa tuna Aguara 4 na kuna nyingine RG5 ambayo yenyewe inakuwa na mafuta mengi ukilinganisha na ile mbegu ya asili, na inakomaa kwa muda mfupi, siku 75 unakuwa una mafuta yake. Hali kadhalika ukija kwenye hii safflower unavyoiona yenyewe, ni wakulima wachache sana wanauelewa na hii mbegu ya safflower. Ni yenyewe ni kama hii alizeti, lakini ina sifa zingine za kipekee. Kwa mfano yenyewe unaona ina macho mengi, lakini pia ina kiwango cha juu sana cha mafuta, na pia kina kitu kinaitwa defensive mechanism. Kwenye alizeti ya kawaida utakuwa na kazi ya kuhamia ndege, lakini kwenye hii safflower yenyewe ina miba kama unavyoona. Ukigusa tu hivi lazima wewe mwenyewe utakimbia mwenyewe, au kama ni mnyama yeyote ambaye ni mharibifu wa hii mbegu lazima achane. Kwa hiyo hii inaitwa safflower, tunaipromote na tunawahamasisha wakulima waweze kupanda hizi mbegu, ndio wanaweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwani mvua hazinyeshi kwa muda, na zikinyesha hata zinanyesha zisiwe na mtawanyiko mzuri, zinakuwa kama mvua za mgao, na mara nyingi zinaacha mazao yakiwa katika hatua ya kukomaa. Kwa hiyo tunashauri wapande mbegu za kitaalamu, wapande kwa nafasi, ndipo watakapopata mavuno yanayoridhisha, vinginevyo wataambulia sufuri. Ukanda wa nyuma kule tuna mazao ya bustani kama unavyoona, tuna mazao mengi. Ukianzia upande wa huku tuna zao linaitwa beetroot, Kiswahili chake kimenitoka kidogo. Hii mzizi wake ule unasifika sana katika kuongeza damu, una kiwango kikubwa cha, unaongeza calcium, unaongeza potassium na nini, na ina facilitate kugandisha kwa damu. Wataalamu wa tiba wanajua, lakini sisi ndio hiyo hapo inayo nani hapo. Ukija hapa tuna red cabbage. Hii hapa unavyoiona tunaita red cabbage nyekundu. Tuna kabichi za aina nyingi nyingi. Watu wengi wamezoea ile cabbage nyeupe, wanaita white cabbage, lakini ukifanya ulinganifu kwa kiwango cha viinilishe vilivyomo, virutubisho, hii red cabbage ina virutubisho vingi sana kuliko ile cabbage nyeupe, white cabbage ambayo Ambayo tumeizoea. Kwa hiyo pia tuna wakulima wachache sana ambao wanailima, hata wanunuzi sokoni tunahamasisha pia waweze kuchangamkia hii red cabbage. Ukija huku upande wa huku tuna matango. Tango pia tunalima, unaweza ukaweka ukalima kwenye tuta ambalo limetandazwa, ukawekea matandazo, kwa Kiingereza tunaita mulch. Kwa hiyo inapoweka tunda inapata tunda lake linapata sehemu ya kulalia, na vinginevyo unaweza ukachomeka vijiti. Ukichomeka vijiti inapata nafasi ya kutrail, yani na trail kulingana na ile kamba na vijiti ambavyo umeviweka. Ni tunda zuri sana kwa ajili ya vitamini A. Hili tango linasifika sana kwa kuwa na vitamini A kwa kiwango cha juu. Ukija hapa pia tuna sukuma wiki. Watu wamezoea kuliita sukuma wiki. Pia ni mboga aina ya mboga za majani, au unaweza kusema mboga za kijani, Kiswahili bado ni kile kile. Na yenyewe ni mboga ambayo tumeizoea kwa ajili ya virutubisho vya vitamini. Ushauri wangu kwa wakulima ambao wanatembelea ploti yetu hii ni kwamba tulime kilimo kinachoendana na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama vile nilivyosema awali kwamba sasa hivi mvua hazinyeshi kwa mtawanyiko mzuri, hazinyeshi kwa wakati ule ambao tumezoea kwa mfumo katika kila mwaka. Kwa hiyo kumekuwa na utofauti katika mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo teknolojia hii tuliyoionyesha hapa ya kuachanisha muda wa kupanda kwa zao ya aina moja na pia kwa kupanda yale mazao yanayovumilia au yanayostahimili ukame, tunahamasisha wananchi waweze kupanda mazao yanayoendana na mabadiliko ya tabia nchi.